Kwingineko kunako msimu huu 2019-2020, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amefurahishwa na mwenendo wa timu yake katika michezo minne ya ligi waliocheza mpaka sasa. Simba inaongoza msimamo wa ligi ikiwa na pointi 12 baada ya kushinda michezo yote minne, miwili ya mwisho kutoka kanda ya Ziwa, Kagera pamoja na Mara. Nazungumzia Biashara United na Kagera Sugar. Aussems alizungumzia mechi hizo na kusema kwamba amefurahishwa na viwango vya wachezaji wake. Simba ilipata ushindi katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Kagera Sugar, ushindi wa magoli 3-0, magoli yaliyowekwa kambani na Meddie Kagere pamoja na Shaaban, namzungumzia Hussein Shabalala, lakini pia magoli ya kule kwenye mchezo dhidi ya Biashara United yalikuwa kambani Miraji Athman pamoja na Meddie Kagere. Sasa Kagere akitimiza magoli 6 huku Miraji Athman akiwa na magoli 3, ambako ndiye anayeshikilia nafasi ya pili katika ufungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa kwenye michezo minne ambayo tayari wameshakwisha kuitupa karata yao kwenye michezo hiyo. Lakini Aussems baada ya kuzungumza hayo amesema amefurahishwa na viwango vya wachezaji wake kwa ushindi huo waliweza kupata, lakini Biashara United kuweza kuwafunga 2-0, hatua ambayo kocha huyu amesema imetokana na kiwango bora cha wachezaji wake, lakini pia namna ambavyo wameendelea kufanya mazoezi kwa muunganiko wa pamoja na kuona kwa namna gani pia ambavyo timu inaweza ikapata muunganiko wa tofauti na kuunganisha nguvu ya pamoja kuweza kupata ile combination ambayo itaweza ikasababisha pia timu hiyo kuweza kuwa hatari Afrika na nje ya Afrika kwa sasa, ambako wanajiandaa pia kwa msimu ujao kama watafanikiwa kulitoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kutinga tena kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya msimu huu kuweza kuondolewa mapema zaidi kutokana na bahati mbaya iliweza kutokea kunako mchezo dhidi ya UD Songo uliochezwa dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Timu hiyo msimu huu imevunja rekodi ya Kagera Sugar mapema sana kuifunga mabao na baada ya msimu miwili iliyopita kushindwa kutamba mbele yao, na anasema tunashukuru kwa sababu awamu hii tumepata points 6 kanda ya Ziwa kwenye viwanja vibaya na mafanikio makubwa kwetu, hasa ikizingatiwa hatujapoteza mchezo wowote mpaka sasa. Hayo alisema Patrick Aussems. Lakini Aussems amesema matokeo hayo yamewafanya kuongoza ligi, lakini pia yamerudisha tabasamu la mashabiki wao. Mabingwa hao watetezi wanatarajiwa kuanza mazoezi na wameshaanza mazoezi ya kujilinda ya kujiwinda pia na mechi dhidi ya Azam itakayochezwa Oktoba 25 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa michezo pia inayosubiriwa kwa hamu sana unawezekana ni mchezo huu wa Simba dhidi ya Azam, watoto wa Chamazi wanalambalamba wa Azam Football Club, ambako ni mchezo ambao unawezekana pia ukawa ni mchezo mzuri sana kwa Simba Sports Club kujipima kiwango chao, namna ya mazoezi waliyofanya, lakini pia ile spidi ya ushindi. Endapo kama watapata ushindi huo, maana yake wataendelea kuongoza ligi kwa kuwa na pointi zaidi ya 10 na kuwa na pointi 15 anyway, kwa maana kwamba ya kile kiwango kizuri zaidi. Lakini pia kama Kagera atafanikiwa kushinda kunako mchezo huo, basi atakuwa amefanikiwa kushinda ama kufunga kila mchezo aliocheza kuanzia sasa ligi 2019 2020 msimu huu, ambako mpaka sasa kila mchezo amefanikiwa kufunga na kufunga zaidi, kwa maana kwamba kwenye michezo minne kama na magoli 6, maana yake kuna mchezo alifunga zaidi ya goli moja, na ndio maana akafikia kwenye rekodi hiyo ya kuweza kufikisha magoli 6 kwenye michezo minne, kitu ambacho pia huenda kikaa kinatengeneza spirit kubwa sana ya Simba Sports Club msimu huu wa 2019 2020. Kwa kila mchezo ambao atakutana nao, kila timu atakutana nayo inabidi kujipanga. Azam na wenyewe hawajakaa kizembe, kwani wanaendelea kujipanga na kujilinda zaidi katika michezo inayofuata ikiwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako huenda pia kukawa na maajabu makubwa kunako msimu huu 2019 2020, kwani Simba Sports Club wamejipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo ambayo yatafurahisha mashabiki wao, kuhakikisha pia kila kitu kinakwenda sawa bin sawila. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu uweze kuacha maoni yako nami nitayasoma kupitia hapa Dream Online TV. Kumbuka taarifa ambayo nimekupitisha kwenye taarifa hiyo ni kuhusiana na kufurahishwa kwa kocha Patrick Aussems kwa michezo minne ambayo timu yake imeweza kushinda na sasa inaongoza ni vinara wakiwa na pointi 12, kwa maana kwamba ya kushinda michezo yote minne waliokutana nayo, ikiwemo michezo waliocheza nyumbani, kwa maana kwamba dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam miwili. Mchezo wa kwanza ukiwa ni JKT Tanzania kuweza kuchabanga magoli 3-1. Mchezo wa pili ulifuata ni Mtibwa Sugar wakiwapiga goli 2-1, lakini mchezo uliofuata ikawa ni Kanda Ziwa yote Kagera kwa chapa goli 3-0, na mchezo uliofuata ukiwa ni Biashara United kwa chapa magoli 2-0. Timu hiyo msimu huu imevunja rekodi ya Kagera Sugar kama nilivyoweza kujuza kuhusiana na, ilikuwa ni mapema sana kuifunga baada ya msimu miwili iliyopita kuweza kuteswa na rekodi ambazo zilikuwa na Kagera Sugar, kwa maana kwamba walipigwa home and away kwenye michezo yote miwili, lakini kwa sasa wameanza vizuri baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 3-0. Yani sio kwamba walipata majibu kwenye magoli hayo. Magoli yakiwa kwa ngambani na Shabalala pamoja na Meddie Kagere akiweka mawili kunako dimba la Kaitaba. Na sasa mchezo unaowakabili ni wa tarehe 23 Oktoba, yani mwezi huu wa 10, tarehe ya 23, ambako watakuwa wakiwakabili Azam Football Club kunako mchezo huo wa kwanza kunako mwezi Oktoba, kwa maana kwamba Kunayo ratiba ya kimataifa hapa ya timu ya taifa ambako itakuwa inaingilia katikati ratiba hizi, na ndio maana unaona kwamba kutakuwa na tarehe hii ya 7 hadi 20 kutakuwa na ratiba hapo katikati, na baada ya hapo sasa kutakuwa na ligi rasmi itakuwa ikichezwa na mambo mengine yatakuwa yakiendelea kunako viwanja mbalimbali ikiwemo huo mchezo, na baada ya hapo pia wataifuata Singida United kule kwao na Mfua, lakini baada ya hapo pia kutakuwa kuna mchezo dhidi ya Mwadui Shinyanga, na utakuwa na mchezo pia ambao itakuwa inachezwa nje ya Dar es Salaam. Na baada ya hapo tutashuhudia sasa tutakuwa wamefikia wapi. Itakuwa ni michezo mingine mitatu, itakuwa timiza michezo 7 ndani ya mwezi Oktoba. Maana yake tutakuwa tukitazama pia na kuona ni kwa namna gani ambako Simba watakuwa wamejipanga au ratiba zitakuwa zinaendaje. Mimi na wewe tuko tayari pia kuweza kupokea taarifa zingine mbalimbali, na mimi niko tayari kukuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zinatokea kwa wakati husika, na wewe una nafasi ya kuacha maoni yako, na mimi nikwambie niko tayari kuweza kuyapokea maoni yako popote pale ambako utakuwepo na kuweza kuyaandika. Mimi nitayasoma tu pale ambako wakati utaruhusu. Utakuwa kama wenzako pia ambao wamekuwa wakiacha maoni yao, na mimi nitakuwa nikiyasoma vile vile kama ambavyo utakuwa umeyaandika.